Waziri Mkuu wa Ethiopia AbiyAhmed amevipa vikosi vya jimbo la Tigray muda hadi siku ya Jumatano ili kusalimu amri kabla ya vikosi vyake kuanza operesheni ya kijeshi katika mji mkuu wa jimbo hilo Mekelle. Katika ujumbe alioandika katika ukurasa wake wa Twitter, Abiy amewataka wapiganaji hao kusalimu amri kwa amani ndani ya muda wa saa 72, akisema imefikia hatua ya kutorudi nyuma. Awali, msemaji wa jeshi la Ethiopia alisema wanajeshi wa Ethiopia wanapanga kuuzingira mji wa Mekelle kwa vifaru na wanaweza kuushambulia ili kuwalazimisha wapiganaji wa Tigray kusalimu amri. Chama tawala katika jimbo hilo TPLF kilisema wanajeshi wake wamekuwa wakichimba mahandaki na wanasimama imara dhidi ya vikosi vya Ethiopia. Kwingineko, uchaguzi wa urais nchini Burkina Faso ulifanyika Jumapili Novemba tarehe 22 mwaka 2020. Rais wa hivi sasa Roch Marc Christian Kabore ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda katika uchaguzi huo. Rais Kabore aliyeingia madarakani kuongoza Burkina Faso mwaka 2015 anachuana na wagombea 12 katika kinyang'anyiro hicho. Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea sasa katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi yenye jumla ya watu milioni 21. Uchaguzi huo unafanyika huku makundi yenye silaha yakiendelea kuhatarisha usalama wa nchi hiyo ambayo ni miongoni mwa nchi maskini zaidi kote ulimwenguni. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, zaidi ya watu milioni 1 wamekuwa wakimbizi kutokana na mashambulio ya mara kwa mara ya magenge yenye silaha. Hatimaye, kesi ya ufisadi inayomkabili rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy imeahirishwa hadi Alhamisi juma hili. Kesi hiyo iliahirishwa saa 2 baada ya kuanza, huku Sarkozy mwenyewe akiwa mahakamani baada ya jaji kutaka mmoja wa upande wa watetezi katika kesi hiyo afanyiwe vipimo vya afya. Sarkozy anadaiwa kujaribu kupata siri za uchunguzi kutoka kwa wakili mkuu katika mahakama ya juu ya rufaa kupitia wakili wake mnamo mwaka 2014. Wakili wake wa muda mrefu Thierry Herzog pia anakabiliwa na mashtaka. Ikiwa madai dhidi yao yatathibitishwa, basi wanaweza kupewa kifungo cha hadi miaka 10 jela. Mashtaka hayo yanayotarajiwa kudumu hadi Desemba tarehe 10 yanachukuliwa kuwa si ya kawaida katika historia ya Ufaransa. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa rais au rais wa zamani wa nchi hiyo kusimama kizimbani akikabiliwa na mashtaka makubwa kama hayo katika taifa hilo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.